Sharifa aka Shaba, ukipenda unaweza ukaniita Bullet kutoka PBA Pili Pemba, you know what I'm saying? Sasa Watanzania, kwanza nimekuja kuwashukuru kwa dua zenu bwana, alhamdulillah. Na kuna mtu kaja akanitumia message, unajua, kaniambia Sharifa, kwa vile sasa hivi ushafanikiwa, huyo mpangaji msamehe. Ngoja kwanza niweke Prada, maana juzi niliweka Gucci. Ngoja kwanza nijimwagie Prada. Alafu nawakumbusha kuna na Dolce, alafu kuna na Gabbana. You know what I'm saying? Kitu hiki hapa expensive shit, god damn it. Ni asubuhi nimeamka, naomba kwanza nije niwape taarifa. Nimemsimamia hivi. Tarehe ngapi mama? 15. Shwa! Unaweka funguo pale kwenye zulia unatoka. Ukichelewa unakuta vitasa vimebadilishwa. Yaani ni mwendo wa ngiri mkia juu. Watanzania punguzeni huruma. Huruma ndizo zinazowafelisha kwenye maisha. Mara nyingi Watanzania mnafeli kwenye swala la huruma. Mimi Mpemba, ukija na majini na yanywesha shurba. Pemba kila nyumba wanafuga majini. Na damu ya Kizanzibari, mkorofi nimeshindikana. Na damu ya Dar es Salaam, mtawanya huko Rufiji wa Tanzania. Unavyotaka nataka, ndio system yetu kwa Rufiji. Ushafahamu eh? Ukija kiustazi tutakupokea, ukiwehuka tutakupunga. Ewa, kwa hiyo mimi kama movie la Double Impact, unavyotaka mie niko tayari na wewe, kwa sababu tayari mimi ni Mtanzania, Mpemba, Mzanzibari. Kwa hiyo kuna muda mnatakiwa mwe mna roho ngumu mnapokuja miji kama hii kutafuta maisha. Mnakutana na viumbe ambavyo havihitaji huruma. Akizingua anatambaa. Mnanifahamu eh? Hapa kama ulitoka huko ulikuja kutafuta visa, ulikuja hapa kutafuta maisha. Hapa ulikuja kutafuta maisha, ulikuja kutafuta wanaume. Wenzake tumekuja kutafuta maisha, tumekuja kutoboa. Yeye kaja kutobolewa, kaja kutafuta. Halafu hawezi kutulia kwa sababu hii kesi ni hii sasa hivi ndio imekuwa over. Kwa sababu nishashtaki siku ya kwanza nikamuona, nikaja nikamuona ule Ramadhani. Nikaenda nikapeleka kesi, jamani Ramadhani yote basi. Linakunywa chai linaenda linapakuliwa. Ramadhani mchana kwa upafu anajifanya Muislamu anazunguka na mashungi. Tatizo ni kwamba gia aliyoingia nayo ni ya mashungi. Angeingia waruwaru tungeelewana. Lakini tayari kaniletea hadithi kwamba asubuhi anaanza takbir, tunaswalisha humu ndani. Leo anakwenda kunifanyia pumbavu gani? Aende kwanza ndo kabisa, kwanza ndo kabisa. Sasa hivi nimeshamwambia hapa, mimi bwana, sasa hivi kazi yangu nitakuwa narudi saa 6 usiku. Kwa hiyo sitaki kuingia humu ndani nikakukuta una heka heka, ndugu, nitakuletea polisi sasa. Oh, hamna neno. Namwambia hizi siku zilizobaki hizi, waambie wanaume zako watulie huko, kwa sababu mimi nikiingia usiku hapa nishavurugwa huko. Haya, tuachane nayo. Ole ndo ole. Watanzania bwana, jana ndo nimeenda pale. Kufika pale bwana, mashefu wako watatu, kila mtu ana kitengo chake. Sasa mimi nimekuwa kwenye seafood. Seafood bwana. Sasa nina jiko langu, nina wafanya, yani nina kibaraka changu, yani nina wale helper wangu, alafu kuna dishwasher wangu. Bwana we, watu wameendelea Ulaya. Nimefika pale naambiwa haya, tupe experience yako sasa ya ushefu. Nikaambia mimi bwana napika mpaka nachanganyikiwa jikoni. Kwa hiyo siku mkiona nimechanganyikiwa mpige 911 kwa sababu ndio mapishi yashanichanganya. Chakula gani? Tupe menu ya vyakula unavyovijua Sharifa. Nikamwambia vyote vya Kimarekani tu ndio vinanishinda. Nikaambiwa sasa subiri, akaja pale shefu la Kimarekani pale. Likaanza kupika linanionyesha sasa. Kap, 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 wa Tanzania. Nikamwambia kaa pembeni sasa, umemaliza. Umemaliza, sogea pembeni, lete mzigo. Mzigo ukaja pale. Nikamwambia vipi, umenikubali mwamba? Akaniambia mwamba umetushinda. Nikamwambia dirisha lako lipo kwa mmewekwa kijiko jiko langu yani. Sasa mimi na pick up order za mauba zile, order za Uber za wale matajiri ambao wame rent kwenye mahoteli, mabuilding makubwa makubwa, na inakuja yani vinakuja virisiti vya chakula. Mimi nakaa hivi. Watanzania nakaa hivi nasubiri risiti zije. Shwa, zinakuja kama mashini, tu, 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 zinapangana pale. Haya, huyu anataka nini? Anataka chewa, huyu anataka prawns, huyu anataka lobster, huyu anataka yani kama hivyo, crab. Sasa mimi kazi yangu ni seafood tu. Pu, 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 pu.
Shisha, boom na beki. Na steam, kubeki, kusteam, kuchoma. Beki, steam, kuchoma. Ushafahamu yani kuchoma na kama barbecue vile. Afu una beki, afu wengine na steam, si matajiri hawali tafrani. Hawali tafrani. Usifikirie huko kuna mavyakula yenu huko ya Msambwija. Si Msambwija baba. Wazungu hawataki kelele, wanakula vitu expensive shit. Expensive yani pale vinakuja na chakula dola 170 nini ati kuna lobster. Hey, lobster. Pa, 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 una pu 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 pu. Halafu kuna nini ile, sorry, kuna mtu kanaambia, "Sharifa, naomba kazi." Kazi huko labda mimi nikupea dishwasher. Kwa sababu dishwasher wangu nimeoneshwa Mwafrika. Nimeambiwa huyu ndo dishwasher wako huyu. Kwa hiyo huyu ukitaka kijiko, yani wewe unafanya tu kusema kijiko, dishwasher nakiweka pale. Yanaambia tulia, mmeisha. Haya. Kuna simu imewekwa pale na namba. Sasa kuna chini huko kuna kama basement tunaita, ambalo huko ndo kuna kila chef ana helper wake, lakini anda huko anda, yani basement huko, sio huko juu. Yani unabonyeza pale chop, unataka ni kila namba ina kitu chake unachokitaka. Nataka kitunguu, unabonyeza namba 1, piap, chef wa nani huyo? Wa Sharifa. Urr, kitunguu kinaletwa. Fanya masiara nini? Helper, nimekusudia helper eti shefu. Ndio mimi hapa mwakilishi wenu. Yaani hii ndio ninakwenda kupata experience ya kupika vyakula vya nchi tofauti. Alafu sasa hapo mwamba nakwenda kuwa na restaurant yangu. Nakwenda kupiga miaka yangu 2 au 3 chap naacha. Nakwenda kufungua restaurant yangu. Hiyo ndoto yangu mimi, restaurant ya kwangu mimi. Halafu sasa nataka nipike vyakula vyote vya Kitanzania, vya West, vya East, vya Coast, vya whatever. Pum, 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 pum. Kwa hiyo sasa hivi Watanzania nawapa taarifa kwamba sasa hivi ndio nimeenda kuingia sekta mavyakula yale mapasta, ma dreadlock. Kuna pasta zinaitwa red dreadlock nimeziona jana zinachanganywa na crab. Yaani alimradi nakwambia pu, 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 nimewin the game. Anyway, asanteni sana. Ni kwa vile mnaambia all the best. Sharifa ndio mimi hapa. Manuari la kijeshi, mwanamke wa mwanzo Tanzania kuacha uzinifu. Au kuna mwingine yupo ajitokeze? Aeke comment hapo chini aseme mimi Sharifa nimesalimu amri. Nafikiri kuacha zinaa mchezo, kwa sababu lile jini linavyokupromote saa zote unawashwa. Unajisikia kama unawehuka hivi, unataka mabwana. Mimi haka ukija uje na system, kaa kitako pale, unataka nini? Nataka ndoa. Haya, familia yangu hii hapa, nenda. Sio unakuja tujuane, mpenzi, nikutoe dina, nikutoe wapi, nikutoe dina wapi? Mimi napika mwenyewe huko, chef, acha ubwege. Anyway, bye, tutaonana kesho, naenda kazi nyingine sasa hivi. Yaani hapa kazi tu. Hakuna kulala. Sisi huko hatukuja kutafuta mabwana, huyu demu kaja kutafuta mabwana. Sasa akawata.